Hello, habari zenu, karibuni katika darasa la leo. Darasa la leo nitazungumzia sifa za mwanamke ambaye anakuwa na ndevu. Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza baadhi ya maswali mbalimbali kuhusu mwanamke mwenye ndevu. Basi leo nakwenda kukufafanulia kwa zaidi kuhusiana na swala la mwanamke mwenye ndevu na ni ndevu za aina gani ambazo mwanamke akiwa nazo basi ndio anaashiria neno bahati ama kismati pindi anapokuwa na mtu fulani katika shughuli za kibiashara ama kwenye upande wa mahusiano ama kuishi na huyu mwanamke, kushirikiana naye baadhi ya mambo mbalimbali. Na kama utakuwa unataka kujua madarasa yote ya kumuhusu mwanamke huyu mwenye ndevu, tafadhali angalia chini ya hii video, utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, bonyeza, lakini itakuja kengele, itatakiwa ubonyeze. Sasa hii ni kwa wale wageni, ili upate full madarasa yote yanayomhusu mwanamke ambaye ana ndevu. Na kuna maswali mengine pia wamekuwa wakijiuliza watu, mbona watu wanasema kwamba wanawake wenye ndevu ni wanawake ambao wana bahati, lakini mbona mimi nakutana na wanawake ambao wana ndevu lakini maisha yao si mazuri, ama wanapitia maisha ambayo hayaeleweki, ama wanapitia maisha ambayo ya kushangaza, ni tofauti na jinsi watu wanavyosema. Sasa kuna baadhi ya mahusiano ya vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kupelekea mwanamke ambaye anakuwa na ndevu, lakini ndevu nitazielezea ni ndevu za aina gani, anakuwa hanayo maisha ambayo watu wengi wamekuwa wakiyaweka katika taswira yao kulingana na watu jinsi wanavyoongea vizazi na vizazi. Kuna vitu vingi vinatokea, ni kama unakuta mtu labda alisha chezewa muda mrefu, ama nyota yake pia imekuwa na matatizo kwa muda mrefu, anasumbuliwa na vitu mikosi, vitu vingi, laana na vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinamzunguka katika maisha yake. Kwa hiyo anakuwa anashindwa kulingana na mazingira ambayo amekulia ama amepitia, anakuwa anashindwa sasa kuona nuru ya ile ya bahati yake ama kismati chake katika maisha yake. Lakini pia naomba nikutolee utata uliokuwa unajiuliza kuhusu mbona wanawake wengine wanakuwa na ndevu lakini maisha yao tu hayaeleweki, ni maisha ya kawaida. Kwa hiyo unaona kama ni mambo ya kudhania. Hapana, sio kila mwanamke ambaye ana ndevu basi anaashiria hiyo hali ya kuwa na bahati, kismati, ama ukiwa naye unaweza ukavuka baadhi ya vitu mbalimbali, ama wewe pia ukasafishika ile mikosi yako ikapata kuondoka. Sio ndevu yani sio ndevu zote zinaashiria hivyo. Kuna aina ya ndevu ambazo zinaashiria. Kwanza, mwanamke ambaye anakuwa na bahati ama kismati, ndevu zake hazionekanagi automatic. Yani huwezi ukakaa tu umekaa tu unamtazama unaziona ndevu zake, hata kama ukiwa mbali unaziona. Hapana, ndevu ambazo zinazungumziwa hapa ni ndevu ambazo zinakuwa chache lakini zinahesabika. Yani una uwezo wa mpaka nyanyue kidevu una uwezo wa kuziona na zinahesabika. Kama mtu muda mwingine mkikaa ile tunasema zero distance, una uwezo wa kuziona na ukajua ala, kumbe huyu mwanamke ana ndevu. Sasa huyo mwanamke ndiye mwanamke ambaye anatabiri hiyo hali ya kismati ama kuwa na bahati. Kwa hiyo inatakiwa ujue kutofautisha sasa kuanzia leo, kwa wewe ambaye ulikuwa unajiuliza sana ile swali, unatafakari, ama pengine hata kama ni mwanaume ulishaingia kwenye mahusiano na wanawake ambao wanakuwa na ndevu lakini ukuona hiki kitu ambacho watu wengine walikuwa wanakuambia. Kwa hiyo leo nimeshakupa dodoso. Ama mtu ambaye unataka kufanya na kushughulisha shiriki na watu ambao labda wanakuwa na ndevu ambazo nyingi kabisa, kila mtu akiziona anaziona, lakini bado wewe hukupata yale mafanikio ambayo ulikuwa unayataka. Basi nimekupa siri, ni ndevu ndogo ambazo zinahesabika. Yaani unaweza ukahesabu kabisa 1, 2, 3, ukahesabu hata ndevu 4. Kwa hiyo ndo iko hivyo kwa upande Huo kwa hao wanawake ambao wanakuwa hivyo. Sasa ukimpata huyo mwanamke, kwa mfano kwa mwanaume, ukampata mwanaume ambaye anakuwa na design ya ndevu ambazo hizi nimezisema, alafu zinakuwa na rangi moja, rangi nyeusi, na zisichanganyikane rangi nyingine, kwa sababu kuna baadhi wengine wanaota lakini zinakuwa na rangi nyingine, kunakuwa kuna nyeupe. Nitaelezea video nyingine ambayo nitaelekeza, sijataka kuchanganya, itakuwa ndefu sana na itakuwa bored, ndio maana nimeelezea hii, alafu nitaandaa nyingine sasa kuelezea zile tafsiri tofauti tofauti, akiwa na ndevu hii anakuaje, akiwa na ndevu hii anakuaje. Unapoingia naye kwenye mahusiano, kama wewe ni mwanaume ukakutana na mwanamke wa design ukaingia naye kwenye mahusiano, kwanza unakuwa na bahati ambazo wewe mwenyewe udhani. Kama kuna vitu vyako vilikuwa viende, utaona vitu vyako vinaenda vizuri kupita maelekezo jinsi ulivyokuwa unadhania, na utaishi maisha ya amani, lakini yani utakuwa tu unaona amani, haijalishi unapitia wakati gani. Utakuwa unahisi kwamba kuna kitu kinakupush katika moyo wako kwamba hii hali nimepitia, lakini kesho najua itakuwa sawa. Na tofauti na hapo sasa, kama utakutana na huyu mwanamke kwa lengo tu la kusema kwamba mimi nataka kumtumia, nikipata vizuri natafuta yule mwanamke wa ndoto yangu. Unavyoondoka katika huyu mwanamke, basi jua unaondoka, lakini unamwachia kile kismati chake, na wewe unavyokwenda huko unakwenda wewe kama ulivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo kuna hatari kubwa ya kupoteza hata vile vitu ulivyokuwa navyo, na kama utaamua kuachana naye ama kutengana naye, mtengane kwa amani, na hakikisha usimtengenezee mazingira labda ya kumdhalamu, kufanyia kitu chochote kile ambacho kibaya. Nakwambia utapata matatizo makubwa. Yaani akisononeka utapata, hata kama mtatengana, jitahidi sana umwache katika furaha, na pia uwe hata wakati mwingine unaweza kuwa unamkumbuka kwamba unakumbuka uwepo wake. Wengi wamekuwa wakifanya hivyo, anakaa anachuna akiona mali zimekaa vizuri na nini, hali fulani, anaenda kutafuta mtu wa ndoto yake. Unajua kila mwanaume anakuaga na mwanamke wa ndoto yake anayeona kwamba labda akitoka naye hivi watu watashangaa, watafanya nini, ama kuna reaction, anakuwa anaona la kuwa na mwanamke wa design ambayo yeye anaitaka katika hayo maisha yake. Kwa hiyo inatakiwa unapoingia katika mahusiano na huyo mwanamke ujue pia kwamba madhara yake ni yapi, naingiaje, yani ninavyoenda kuishi naye nadhamiria nini. Hilo ndilo ambalo litakusaidia wewe au utakapoingia, kama utatoka usije kujutia kile ambacho kitakukuta. Kwa hiyo ili mambo yako yakae vizuri, hata kama umemuoa, hakikisha unaishi naye kwa amani. Ukigundua umemkosea, omba msamaha haraka sana, na ukigundua ana shida yoyote, msaidie bila kusita, kwa sababu utakapofanya hivyo utapata mara mia zaidi. Wao wako hivyo automatic. Pale unapogundua ana shida ambayo yani unaona kabisa mpaka amekosa haraka, kama unaweza kutatua, itatue haraka sana. Haijalishi wewe mpenzi wako au mwanamke wako, itatue haraka sana. Ukiitatua, ipo siku utakuja ku comment hapo chini ya comment na kuniambia kweli bibi uliongea. Utaona yani huwa wana vitu vya ajabu sana, huwa wana yani wana bahati ya ajabu sana na wana bahati ya kipekee sana, na ndio maana kuna baadhi ya watu wengine huwa wana ishi nao alafu wanawatumia pia vibaya. Unakuta yule mwanamke anakuwa hajijui, anatumiwa vibaya, anabaki tu amezuba, yani anazubaishwa. Kwa hiyo anaweza kujikuta anatumiwa, alafu yule mtu kuna vitu anavyomfanyia, anavyoondoka, anaweza kuondoka akamwacha akabaki tu amemzubaisha, yani amezubaa tu na hawezi, yani kuna kitu chake kile, yani kinakuwa kama kimezuba, ile power yake inakuwa kama vile imezubaishwa. Kwa hiyo hata kama akiondoka anaweza kaendelea, lakini ni mbaya. Kesho na kesho kutwa hicho kitu kikija kuisha ambacho umeshamzubaisha nacho, jua utapata matatizo makubwa sana. Na inapelekeaga kuna baadhi ya wanaume wengine wanafanya vitu kama hivyo, inapelekea kupoteza kabisa mali zao zote. Kwa hiyo uwe makini sana pindi unapotaka kufanya mahusiano ya damu na huyu mwanamke.
Na kwa leo naishia hapa, lakini nakuahidi nitaandaa darasa lingine ambalo litakueleza wewe pindi unavyomuona mwanamke ambaye ana ndevu, utakuwa unajua kutofautisha kwamba akiwa na hivi basi ni hivi, akiwa na hivi hivi, akiwa hivi na hivi, lakini kwa upande wa kismati ndio hivyo. Kwa hiyo dhana kusema oh, mbona tu wapo, kila ndevu zinakuwa na maana yake, kila ndevu inakuwa na maana yake. Na wengine zinawatokeaga kwa matukio, anakuwa na tukio fulani, labda anakuwa amebeba ujauzito ndo anapata hilo tatizo la kutokwa na ndevu. Kwa hiyo niishie hapa, nimeeleza kwa undani. Kama ndo mara ya kwanza unatembelea kipindi changu hiki, hakikisha unabonyeza neno subscribe ili upate kujifunza vipindi vyangu vingi ambavyo nakuwa naviweka hapa.